Ukiachana na wale watu ambao wana mchango mkubwa kwenye soka, wachambuzi na watangazaji wa michezo ambao tunawapa sikio mara nyingi kuwasikiliza, mashabiki pia wana nafasi kubwa sana kwenye mpira wa miguu. Hawa ndio ambao wanafanya timu zao zionekane kubwa kulingana na wingi wao na thamani ambao wanaipa klabu zao. Nazungumza na MC Petii, mmoja wa shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba, kwenye kile ambacho wanacho kwa klabu yake vilivyotokea hivi karibuni. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, anaitwa Diego. Nikukumbushe tu Laxy TV tunadhaminiwa na Kimomwe Motors, wanapatikana Magomeni Mapipa, wanakuambia save time, save money, bila kusahau Mandasi Store, Sam Motorcycle na Haki Kazi Company pia tuko nao. Ino Star nyuma ya kamera, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele. Usiniache. Niko hapa namsubiri aje, ameniambia anakuja muda sio mrefu, tunazungumza naye. Na namuona kwa mbali MC Petii akiwa kwenye bodaboda anakuja, tuzungumze naye kwenye kile ambacho nitamuuliza mimi na anacho kwa wingi na upana wake. Kaka MC Petii, ni aje?
Poa sana Master Nangai.
Umembeba bingwa.
Nimembeba ndugu yangu Mutani.
Si mwananchi lakini
Bila mimi aishi.
bingwa, lakini
Sawa.
alikufunga juzi.
Bingwa wa mbao.
Bingwa?
Mbao, kombe ya mbao ile. Mimi juu ya nini? Nikamatani na juu ya nini Master Nangai?
Sawa sawa, shuka shuka tuzungumze. Shuka. MC Petii kafika hapo na tambo bado ni nyingi, anasema kambeba bingwa wa mbao. Sijui mbao ipi hiyo. Njoo tuzungumze ndugu yangu. Taratibu, sawa sawa. Tuzungumze, kaa pale. Mimi nafikiri nikae hapa.
Kwa tu kiti hapa ngoja.
Hichi kinatosha mimi.
Hizo meza.
Hizi meza. Basi tufanye taratibu, nishikie mic. Sawa. Nimekusubiria kwa hamu sana. Nimekaa hapa muda mrefu.
Okay, sawa sawa.
Uzima lakini.
Naza bie Master Nangai soki ozomona niko bie kabisa, afya ya kutosha, furaha wa juu.
Sawa. Juzi kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani mlipocheza goli 2-1 dhidi ya mtani ambao ulikuwa umembeba pale. Mchezo kihusika kiujumla ulikuwaje? Na kama shabiki ile baada ya kupoteza mchezo ulifeel vipi?
Mimi kwanza nilifurahi jinsi ambayo tulifungwa.
Ulifurahi?
Kwa sababu ilikuwa ni mechi wa mkakati.
Okay.
Ilikuwa ni mkakati Simba ile mechi tuwezi fungwa.
Okay.
Na kweli mkakati ukaenda bien, na hii ni kwa maslahi mapana ya taifa ya Tanzania.
Okay.
Juu ya nini? Tanzania inakamatana na sensa mnaita.
Ndio.
Sasa batu ya Yanga jinsi unajuaga ni watu ambao kidogo kama aliongea msemaji yao kidogo akili yao iko na shida huko naona. Sasa kama Simba tungekamata ushindi, watu wa Yanga wangejipoteza, wangejiua. Serikali sasa hii ingekuwa imeingia kwenye hasara ya kufanya msiba ya taifa, kuzika watu mengi sana kwa sababu tu Simba amekamata ushindi. Sasa ikawa mkakati Simba washinde ili batu ya Yanga bakuwe na utulivu, ili tuweze kwenda kwenye sensa watu wote wakiwa na afya kizuri, watu wote wakiwa hai. Kwa tunafurahi, ilikuwa mpango na imeenda bien.
Sawa. Kwa kupoteza ile kwako ni furaha.
Ilikuwa mkakati vile, tungepoteza watu mengi tungeshinda. Tungeharibu hadi mpango ya kitu gani? Mpango ya taifa juu ya sensa. Hivi tunaongea leo huyu ndugu yangu akiwa tunifunga kamba au atujui yuko wapi. Mke yake analia, utahesabu vipi?
Okay.
Wewe hesabu, fanya hesabu.
Sawa.
Sasa unaona Yanga inashinda, ametulia sasa hivi, anasubiri sensa. Kwa mechi ilikuwa ya mkakati na sepeli.
Sawa. Kufungwa na Mayele pia ilikuwa ni mkakati.
Mtu yote jinsi angefunga ilikuwa tu ni mkakati. Mtu yote akamatana na ushindi.
Sawa, Petii, ngoja nikuulize hili. Katika timu ambayo ina idadi ya wakongomani wengi ni Young Africans. Wako wengi sana pale.
FM Academia.
Fiston, Ephraim? Sawa, hivyo hivyo. Fiston yuko, Bangala yupo na wengine wengi, Makambo. Hili alikufanya wewe kwa namna moja ama nyingine kuipenda ile timu kisirisiri?
Vie. Wakongo yote bamecheza hapa. Amona mtu alifikia Patrick Mutesa Mafisango.
Nakuelewa.
Alikuwa timu gani?
Simba.
Sasa
Kwa hiyo Mafisango unafanya usalio ulipo.
amona mtu alifikia kiwango ile ya Mutesa Tabu Mafisango.
Okay.
Ndio alifanya mimi nikapenda Simba.
Okay.
Watu wengine wote kiwango yao ya kawaida sana.
Sawa. Ligi inaanza. Mpango wa kutetea ubingwa ukoje?
Bado iko pale pale. Tunao nafasi ya kukamatana na ubingwa.
Tumesajili timu kizuri sana Master Nanga. Simba ndio tunao timu kizuri kuliko timu yoyote ile hapa mwenye ligi wa Tanzania.
Okay.
Kesho utaona jinsi ambavyo tunakamata ushindi ya juu. Yule Okra anacheza timu ya taifa wa Ghana. Okra national team Ghana.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Wenzetu hawana mtu.
Wana Juma Shabani ambaye anaitwaga national team ya Kongo.
Awamu wa kwanza. Alafu baada hapo mchujo hamuna tena mtu.
Sawa, nakuelewa.
Osomona Inonga jinsi unaona beki bora Kongo.
Okay.
Wanaocheza nje. Pale Yanga panao Juma, panao yani Kibanga la Litombo. Umesikia nao wapi? Ezate.
Okay.
Hamuna. Ila pale Simba unaona Inonga yuko pale juu.
Sawa, juzi katika mchezaji ambaye alikuwa kwenye midomo ya watu wengi sana ni Enoki Inonga Baka. Ile bato yake na Fiston kama vile alishindwa juzi. Fiston amescore magoli mawili na moja likipita chini ya miguu ya Inonga. Tuseme kwamba dabi ya Fiston na Inonga imekwisha sasa. Fiston amewin.
Ndio jinsi niliongea tunarudi pale pale. Ilikuwa ni mkakati imechi tufungwe Simba ili kuweza kuweka utulivu kuelekea sensa. Sasa Inonga aliambiwa ukicheza mwenye kiwango yako utafanya yule mtu Yanga wapoteze ushindi.
Okay.
Relax. Hata mazoezi batu ya Simba hajafanyana naye. Relax.
Sawa.
Kutuliza nchi itulie. Iwe na utulivu. Ndio jinsi ilikuwa Master Nanga. Ila tukikuya mwenye batu ya ukweli, amuna mtu anaweza pita mbele wa Inonga.
Hakuna.
Amuna, ezate. Amuna.
Nakuelewa. Kwa namna ambavyo timu yenu ipo pale eneo la kati ni eneo ambalo watu wengi wamekuwa wakilitolea maneno kwamba hamna kiungo mkabaji mzuri, hamna kiungo mkabaji mwenye quality hiyo. Unafikiri kwako MC Petii hili jambo lina ukweli kwa namna moja ama nyingine?
Maswala kama hiyo mimi naachia sana benchi ya ufundi.
Ndio.
Wao ndio wanao jicho ya juu. Lakini mimi nikiangalia mfano kama Sadio Kanouté naona ni kiungo mzuri sana. Na hata juzi baada ya kutoka mechi na Yanga ndio uliona wale Yanga walitawala. Kipindi ya kwanza Faisal ulikuwa unamuona katika mipira tu ya foul.
Umeelewa.
Ya ndio midfield wao. Aucho ulikuwa unamuona labda kamera itokee tu inamumulika naye aonekane. Sio akiwa na football.
Okay.
Kamera vile imezunguka ndo jamani Aucho mwenye yuko ndani ndo unaweza onana naye.
Okay.
Sure boy ilikuwa kwanza ili umuone mwenye yuko uwanjani, basi imetokea fullback yuko mbali, yeye ameenda kukamata mpira arushi.
Okay. Kipindi cha kwanza hivi.
Ila baada yeye mwenye kutoka nje Kanouté kona Yanga ndo akatawala.
Okay.
Tafsiri yake kitu gani? Tunao kiungo mzuri. Kanouté yuko mzuri, mwenye tumesajili Akpani eza bien. Tunao Kapama yuko mzuri, Mkude yuko mzuri. Ndio kitu ambayo iko. Mimi naamini bado tunao timu kizuri sana kuliko matimu ya matimu mengi sana au kuliko timu ambayo tulikuwa nayo msimu ambayo mwenye imepita.
Sawa. Sawa. Ukiwekewa hapa Sadio Kanouté, ukiwekewa na yani Kibanga la Litombo, wachezaji wao wawili ambao wanahudumu kwenye eneo la kiungo wa chini, unachagua nani MC Petii?
Mastananga kwanza kwa sababu ya umri,
Okay.
Profile, lazima mtu yote ambaye anajua football lazima aondoke na Kanouté. Mtu yoyote anajua football anakimbia na Kanouté.
Wewe muongo.
Kanouté anao miaka 20.
Yaani watu wamesajili okote okote wasema na mchezaji.
Kanouté analingana na mtoto ya kwanza ya huyu mtu. Tena mtoto yake ya kwanza mkubwa Kanouté.
Okay.
Kanouté alikuwa kiungo bora mashindano ya Africa CHAN.
Nakuelewa. Ni kweli.
Sasa kwani nisikimbie naye?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwani nisikamatane naye? Juzi mliona kazi wake ile juzi. Viungo wa Yanga mliwaona? Kipindi ile ya kwanza dakika ambayo alicheza kiungo ya Yanga uliona?
Peti.
Mechi gani ambayo Kanouté alicheza akiwa na Simba na Yanga uliona Kanouté alikuwa chini wa kiwango?
Okay.
Ile mechi hadi goalkeeper yao aliamua kujifanya amezila ile mechi ya draw, achia bunduki ya juu sana. Sasa vie unaambia nikimbie na Bangala ano miaka 40 Mastananga.
Bangala miaka mingapi?
43. Juu ya nini? Juu ya nini? Bangala anatokea pabatu yote tunamwambia shikamo bro.
Okay.
So inakuwa shikamo bro.
Si ndugu yako? Si ndugu yako?
Azande kona nga naibie.
Si ndugu yako Bangala?
Mukulu.
Sikiliza nikwambie Peti, kwanza sikiliza nikwambie Peti ba.
Aza mukulu Mastananga.
Kwa kauli ya Zuchu ile, kwa kauli ya Zuchu. Wewe unatakiwa utimize kwa kauli ya Zuchu, utimize maandiko ya Zuchu alosema.
Mimi Zuchu naomba ni kwanza Peti naomba nibusu kwanza.
Alobini. Alobini.
Nibusu.
Unaona?
Nibusu Peti.
Ona tabia za watu ya Yanga.
Ah, Peti, ngoja basi sikiliza.
Omoni, unaona tabia wao.
Peti, Peti, Peti.
Unaona tabia wao. Unaona tabia wazee wa Rainbow, wazee wa upinde.
Peti, Peti tomboka.
Unaona tabia wao. Mata naogopa nakimbia mbali.
Peti tomboka. Ah ah.
Mungu telemuka, mwanaume nyenzangu anaomba nibusiane naye.
Peti. Ah, Peti.
Yo tata Nzambe, yo kalsombe ya mtu nayo awa. Mokile za na mabe. Yo Nzambe mokile za na mabe. Mokile za na mabe bele. Kweli mwanaume anaomba ni mbusu, mtu ya Yanga.
Rainbow.
Mtu ya Yanga wazee ya Rainbow. Upinde. Ana kweli unaona mwanaume mwenzio umbusu master na kweli.
Ha.
Si Zuchu kasema? Si Zuchu kasema? Eh? Peti, si Zuchu kasema?
Ndugu yangu kweli naogopa.
Unaogopa nini? Toa kofia, unaogopa nini?
Vie, kweli unataka nikubusu kweli tena?
Toa kofia, unaogopa nini? Nibusu Peti, nibusu, nibusu, nibusu.
Kweli kweli ubusu mwanaume mwenzio master, kweli ubusu mwanaume mwenzio kweli.
Hivi wewe Peti, sikiliza. Kuna tofauti bwana.
Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa.
Sikiliza Peti.
Mimi jinsi nimelelewa manyumbani yangu.
Eh.
Hata kulala na mjomba ilikuwa iruhusiwi.
Muongo, muongo.
Hata kulala na mnazaliwa kwetu watu mbili, mimi wa kiume, mtu nifuatana naye wa kiume, kila mtu na chumba yake.
Ndio.
Leo mtu mwenye mbele ya watu anaomba ni mbusu mbele ya watu.
Ah.
Mbele shabiki ya timu gani? Vala kitu yako omoni yeye. Omoni.
Nimeiona.
Mtu ya Yanga anaomba kubusiwa na Peti. Anaomba kubusiwa na Peti ni mbusu mwa mwa.
Peti, Peti, sikiliza.
Yeah.
Peti.
Natika.
Peti.
Sawa, sawa. Mimi nimeelewa,
Peti, kuna tofauti kubwa unajua. Kuna tofauti kubwa. Peti, naomba nisikilize.
Je, au badili kauli wako.
Nisikilize, sikiliza basi kwanza. Nisikilize kwanza Peti.
Badili kauli wako.
Nisikilize basi.
Sawa, sawa. Mpe nafasi, mpe nafasi.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya kunywa na kuharisha unajua. Eh? Kuna tofauti kubwa kati ya kunywa na kuharisha. Wewe umesajili umeokota.
Master Nanga. Ndio tulisema tungewafunga hawa watu sasa ingeenda kibaya.
Ah, sema, sema. Hakuna cha sensa hapa. Sensa ni mambo ya Mama Samia. Sensa ni mambo ya Mama Samia. Wewe umesajili umeokota. Mimi nina Aziz Ki pale, nimemtoa.
Mjibu, mjibu, mjibu.
Na kujibu swali yako.
Ah.
Na mujibu kitu gani?
Wewe una mchezaji katoka kuna nini? Katoka kuna nini? Dubai kule kaenda kufanya nini? Kwa kauli yake ile anasema
Pre-season, Zimbwe Junior alienda pre-season Dubai.
Dubai. Eh?
Sasa Dubai unajua
Kapigwa tobo mpaka anaomba jamani huyu jamani.
hamna mchezaji aliyepigwa tobo Master Nanga.
Kabisa.
Baba.
Peti, Peti, Peti tumalize.
Messi mwenyewe
Tumjibu swali lake. Umesajili au umefanyaje?
Master Nanga, ni naye mchezaji yuko timu ya taifa ya Ghana ambayo inacheza kombe ya dunia.
Nani?
Ye anaye nani?
Nakuelewa.
Nani?
Ye anaye nani?
Nakuelewa.
Au yule kuli aliyemsajili akamdanganya alicheza Ulaya. Kuli. Yule jamaa anabeba magunia bara.
Nakuelewa.
Ukimleta Muyama hapa sasa hapa utaona jinsi ambavyo wote hawana kazi ya makuli.
Bigirimana Gael.
Mzungu.
Bigirimana unamsemea.
Naongelea juu ya yeye.
Okay.
Baba, baba, baba.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza malizia, malizia.
Ngoja.
Tuendelee Peti.
Okra, nilikuwa naongelea na Okra wewe, mchezaji ya timu gani? Ya Ghana.
Okay.
Victor Akpan,
Patrick.
moja kati ya viungo bora sana ligi wa Tanzania msimu inipita.
Nakuelewa.
Waliona Arusha kazi alifanya, uwezo wake ya juu.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Tuliokota. Unakuya Moses Phiri Bayebie sana wanamjua wenyewe.
Okay. Nakuelewa.
Wanamjua yeye. Tuliokota. Mususu nani? Nani Mususu? Yule Okwa Ezo.
Katoka wapi? Katoka wapi?
Pale muna historia naye.
Katoka wapi?
Muna historia naye.
Okra katoka wapi?
Muna historia naye.
Katoka wapi?
Okwa muna historia naye.
Katoka wapi? Katoka wapi? Katoka wapi?
Mchezaji yule jinsi mnaona ametokea Nigeria.
Ndio.
Aliwatoa mwenye ligi ya mabingwa, ulipigwa nje ndani.
Nakuelewa.
Okwa akiwa mwenye kiwango ya juu, akichezeshwa tena, akichezeshwa na kocha yake namba ambayo hajaizoea, akiwa hajafanya mazoezi na timu yake. Uliona football alicheza. Tuliokota. Deja ni George Jeviki.
Ehe. Loyo tua hiyo. Hiyo hiyo sasa hapo nimekaa. Loyo tua. Kaja yule bwana. Mama Samia bwana ni mtu mkubwa sana, afu rais yule. Unaelewa?
Acha kusingizia serikali.
Ngoja basi kwanza. Mama Samia kaja na vyombo, yule mzungu bwana kaja na vyombo vya sensa. Sawa? Yule mzungu kaja na vyombo vya sensa. Kafanya mazoezi pale Simba. We mchezaji gani bwana? Anajilipia mwenyewe kuanzia chakula, hoteli ya kulala, sawa, mpaka na malazi.
Mchezaji jipya. Simba jamani, yule bwana kwanza mimi sitaki kuongea Peti bwana.
Peti, tuendelee hapo kwa George James.
Sasa kama Peti umeniambia ni kubusu, Dejan utaambia afanye kitu gani?
Si Zuchu kasema. Zuchu, si uko unafurahia taifa juzi? Si unaenda na Zuchu wewe? Eh? Unaenda.
Kama unasema Peti ni kubusu, Dejan utaambia afanye kitu gani?
Peti. Peti achana, tuendelee kwanza kuhusu Dejan. Performance yake juzi kwenye ngao ya Hisani uliiona?
Dejan anao kiatu.
Nakuelewa.
Alikamata kiatu Serbia.
Kweli.
Golden boot iko pale, iko nayo.
Kweli.
Mbona hajaja naye?
Umeona? Wakati kiatu ile iko nayo.
Mbona hajaja naye?
Okay.
Dejan yule Dejan anatoa Serbia. Dejan ni mtoto ya Nemanja Vidic, nani amjui?
Mtoto?
Ya Nemanja Vidic.
Sasa ni beki.
MC.
Ya nje ya ndoa. Watoto nje ya ndoa watu watangazaji. We mtoto wako nje ya ndoa utamwambia mke yako huwezi ambia.
Okay.
Inakuwa nje ya ndoa ya Vidic.
Ni mtoto wa nani?
Yule pale Dejan.
Sawa. Vidic huyu anacheza Manchester United.
Yule pale Dejan.
Okay.
Mchezaji yule jinsi unaweza kuonana naye.
Sawa.
Uwezo wake ya juu.
Sawa.
Moto mpembe.
Sawa.
Moto mpembe.
Sawa.
Dejan moto mpembe.
Nakuelewa, nakuelewa.
Mlete mzungu yule pale, umeona jinsi kazi yake.
Hatujamaliza.
Yule pale vie sijai
Rudia tena ile, rudia tena. Rudia tena.
Mastananga.
Naam.
Dejan amuna striker hapa ligi ya Bongo ana mikimbio kama yake.
Okay. Sawa.
Yule hajapata tu muda ya kukala Mastananga. Amekuya siku ile wa Simba Day.
Okay.
Tarehe 7 ndo alifika, hata mazoezi alifanya nayo kizuri, amekuya akapewa ile mechi dakika 15 akacheza.
Tarehe 8.
Mwenye tarehe 8. Yeye alikuya tarehe 7.
Ndio.
Tarehe 8 mwezi wa 8.
Tarehe 9 timu ikakala mwenye ikapata mapumziko.
Kwa ya kulima. Kwani Simba Day
Mapumziko.
Siku mwenye mifatana ndo bakaingia mwenye kambini. Kwa amefanya mazoezi Simba siku 3.
Akacheza ngao ya hisani.
Unataka leo hii eti aweze kuperform afunge goli 3.
Uelewa msi.
Vie sio football.
Kabisa.
Sio football. Angalia striker yule wa Liverpool Nunes.
Darwin.
Ni striker mzuri lakini mechi wa kwanza ile watu wasio football ongea zate aibite ajui football. Lakini jinsi tunaongea sasa hii.
Progressive.
Unaona? Hiyo ndo football. Football is a process
Nakuelewa.
from down to up.
Sawa.
Hiyo ndo football Master Nanga. Mtu huwezi anzia juu.
Sawa.
Hata Messi jinsi ameenda PSG, si uliona?
Umeona?
Anaanzia mwenye chini anakuya juu. Ndio wachezaji hivyo wa dunia, hasa wazungu wenzetu.
Sawa.
Yule pale kitu gani? Baba yake mtu ya football, mama yake mtu ya football, familia yake ni watu ya football.
Sawa. MC,
Mtakubali wenyewe yule mzungu.
ikitokea haja perform, ikitokea ka perform vote, akaperform vote viwili, mimi ninakutafuta.
Hamna shida, ni kitu ya kawaida Master Nanga.
Kuelewa.
Kitu mwenye football kitu wa kawaida sana.
Sawa. Ratiba ya timu za kucheza nazo kwenye michuano ya kimataifa zimeshatoka. Simba anakwenda kukutana na Nyasa Big Bullets hatua ya awali. Nyasa ni timu ambayo kwa kule Malawi inafanya vizuri sana na ndio giant wa kule kwa sasa. Unaiona Simba ikiweza kumbeat Nyasa na kwenda hatua inayofuata?
Mapema tu.
Okay.
Mapema tu.
Kwa hiyo makundi mnafika msimu huu.
Yaani Master Nanga, sisi sio ongelee juu ya makundi. Sisi ongelea juu ya nusu, semi final ndio huko.
Okay.
Makundi ongelea hawa wenzetu.
Msimu uliopita target ilikuwa pia ni kufika nusu, ikawa kashindikana ikaishia robo.
Uliona ilibaki hivi.
Ilibaki hivi lakini ndo haikutimia.
Ilibaki hivi hivi Master Nanga hivi.
Orlando hao.
Alafu ona jinsi watu ambao walitoa sisi wale finali.
Okay.
Ina maana ile ilikuwa ya kwetu. Sisi vile sio sasa hivi Simba sio timu ya kuongelea kwamba eti atavuka vipi kufika makundi.
Okay.
Ongelea juu ya manusu uko mbele. Hizo kitu kingine ongelea juu ya wenzetu.
wachezaji gani uliokuwa nao?
Ongelea miaka yote ndio anaongea hivyo hivyo.
Nakuelewa.
Miaka yote ndio anaongea hivyo hivyo. Wachezaji au tunaenda tunakimbia, tunasoma mbele. Sasa yeye na wachezaji wake wazee wale, wazee wa baraza, tuone atafika wapi?
Wazee?
Wazee wa baraza.
Akina nani hao?
Si timu wenzetu upande ya pili.
Taja ndugu zako.
Wale wachezaji kabla hawajaanza mazoezi Africa Town wanaotajua wote.
Wataje ndugu zako. Taja ndugu zako wataje. Ndugu zako wale.
Bigilimana. Bigilimana.
Kacheza mpira wapi?
Sawa.
Sasa alikuwa kijana, sasa tunaongea ni mzee.
Sawa.
Akacheza mpira wapi?
Petit, kesho panapo majaliwa, Mungu akileta kheri, tutakwenda kushuhudia mkianza kucheza ligi kuu Tanzania Bara NBC kwa mchezo wa kwanza Lupaso dhidi ya Geita Gold. Kama shabiki unategemea kuona timu yako ikicheza mpira wa namna gani?
Football ile ya Simba. Tulicheza na Yanga kipindi ya kwanza. Ndio timu ya kuona ile ndio football wa Simba. Kabla shetani hajajiinua kipindi ya pili. Ile kipindi ya kwanza ndio football utegemee kuonana nayo.
Shetani alikuwa wapi kipindi cha kwanza?
Shetani alijiinua, shetani kipindi ya pili akajiinua.
Alikuwa wapi kipindi cha kwanza?
Wanajua sisi tulimzidi.
Bwana profesa bwana.
Tulimficha.
Sawa. Tuendelee kuhusu kesho.
Kwa ile ndio football ya Simba. Unaangalia football ya Simba, ukiangalia Simba anacheza, ukiwekewa picha ya ngono hapa, huwezi angalia picha ya ngono.
Unaangalia Simba.
Maana amuna utamu, kitu gani utasikiana nayo? Vie Simba inacheza hapa na hapa unawekewa picha ya Beyonce anaoga. Ya Beyonce unaweka mbali. Lazima uangalie Simba wanatia total football, sex football. Ndio football ambayo tunachezana nayo.
Sawa.
Simba kesho najua football itakuwa ya juu sana. Tutaenjoy. Tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuchezea football. Alafu sio moya, wako wengi. Na ligi jinsi inaanza, naamini hii msimu tunachukua.
Unaamini?
Hii msimu tunachukua.
Ikitokea mchezo wa kesho mkapoteza maybe?
Itakuwa sema football kwa tunabakiza bado mamechi 30 na, lakini naamini kesho tunaanza kizuri.
Angalia mbungi leo.
Target ya msimu unaoanza ni kuchukua, ni kutetea ubingwa wa ligi kuu ambao msimu uliopita mmeukosa. Kurudisha, nikaribisha kurudisha pia kombe la FA na ikibidi kufika hatua ya nusu finali ya michuano ya Champions League Afrika.
Waanze kwanza, anza na ngao.
Kwa hizi target zenu wana Simba, unafikiri kuna ambayo haitakwenda kutimia?
Sote tunakamata masanga. Tuombe Mungu tu atangulie sie mwanzo mpaka mwisho, awe na sie tunachukua. Tunao timu kizuri master kuliko timu yoyote. Sisi tunao timu kizuri kuliko timu yoyote ile Tanzania.
Wenzako walilia, wewe hujalia juzi.
Master Nangai, mimi nikushukuru sana.
Messi mingi master nanga.
Mimi nimeenjoy sana.
Wenzako juzi walilia, wewe hujalia.
Sema mjomba huyu anakusumbua sana.
Sasa asi akaomba tena ile kitu yake.
Na mimi sitaruhusu.
Siwezi
Juzi wewe kulia, akati mnamuoji juzi taifa akulia huyu.
mimi siwezi busu mwana maisha yangu yote.
Wewe kulia. Ulivaa suti.
Eti MC ulilia?
Siwezi busu
Ulivaa suti.
mimi jinsi niliongea mechi wa mkakati nilipia makofi tu. Nalia juu ya nini?
Football.
Football.
Nakuelewa.
Football.
Mimi nikushukuru sana MC.
Bana nashukuru pia sana Lux Television, mko juu sana.
Sawa, asante. Bana, nimezungumza na MC Petii tangia namsubiri aje, na umeona namna tulivyoanza mpaka tunavyotamatisha.
Hiyo na anayekula wewe.
Mimi naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama. Huyu ni MC Petii, mshabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba. Nimezungumza naye mengi kwenye kile ambacho anacho. Hii no star nyuma ya kamera, wakati mwingine tena.
Majirani!